Well, Paula bado anaendelea kuwajibu wale watu wote ambao wanahisi yeye na Rayvanny huenda hawako pamoja tena ama wameachana kutokana na story ambazo zinaendelea kwenye mitandao, na si kuachana bali ni kwamba huko alipo yeye ni kama atasahaulika tu au lolote ile linaweza katokea, kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu mahusiano ya mbali yalivyokuwa yana changamoto, mawasiliano yanakuwa yanapungua, lakini kupungua kwake pia unakuwa haumuoni mwenzako, kwa ana uwezo wa kufanya chochote kile, mwisho wa siku usaliti, mwisho wa siku mkasahuliana ama kila mmoja katiki 50 zake na kadhalika, kwa sababu attention pia ikipungua juu ya mtu na mwenzake, lolote lile linaweza likatokea break up na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hata Mange Kimambi tulimuona namna ambavyo alisema kuhusiana na mahusiano hayo ama kuhusiana na Fayma kuendeleza uhusiano pamoja na Rayvanny, huku akidai kwamba Fayma amekubali kabisa kuwa mchepuko, huku main ama mke mkubwa sasa ama atakayeolewa na kuitwa mke awe Paula. Lakini Paula design fulani hivi kama hajawaelewa elewa watu namna ambavyo anamdiss. Kile ambacho anakijua yeye yupo kwenye mahusiano na Rayvanny na ni yeye tu peke yake. Hivi ni mwanamke gani ambaye atakubali kuwa mchepuko? Ni mwanamke gani ambaye atakubali kuwa hivyo, yani just kuwa na, yani tuseme mwanaume wake date na watu zaidi ya mmoja. Serious? Anyway, iko hivyo. Sasa Paula unakumbuka alijibu kupitia Insta story yake ambayo pia hata mama yake pia alipost. Yani yeye na mama yake wote walijibu. Aliandika tu when I say I'm blessed. Yani alikuwa anazungumzia kwa habari ya kwamba pale ninaposema nimebarikiwa, simaanishi kwamba ni pesa tu ama material things, na maanisha kwamba katika hali yoyote ile ambayo ama katika njama yoyote ambayo inatumwa kwangu mimi kunibomoa, kunidestroy mimi, lakini hata vile vile yani na hainifikii wala nini, kwamba amebarikiwa in many ways, so kwa habari ya pesa, so kwa habari ya uzuri, urembo, nini, lakini pia I mean situation that was sent to destroy me, yani hata zile hali ambazo huwa zinatumwa ama hayo mapambano ama hivyo vitu vingi sana, vita juu yake vinavyokuja ama vinavyotumwa kwa ajili ya kumbomoa vinakuwa hata havimpati wala havimtachi, yani havimgusi wala havimsumbui. Kwa amemaanisha kwamba endeleeni kuongea mnayoyaongea, endeleeni kupambana nayo, endeleeni tu kunizushia yote, lakini mimi niko na amani, yani hata hivyo havinifikii wala nina wala siumii. Unajua zaidi mnatonga maji tu kwenye kino. Leo hii ameamua kuposti picha ya huyo Rayvanny wake huyo. Ameamua kuposti picha ya Rayvanny then akimsifia kwenye macho yake. Unafahamu macho ya Rayvanny jinsi yalivyo. Sasa aliandika his eyes, unajua vile kumsifia mtu wako then kwa aibu fulani hivi jamani, kwamba sex eyes, romantic eyes na kadhalika. Unajua yale maneno fulani hivi ambayo unaweza ukamnenea mwenzako akajisikia amani. Sasa the way alivyosema hivi, alafu huyu ambaye amemposti hapo picha unaona kabisa imetawala ya Rayvanny, unaona kabisa namna ambavyo ni kama haumizwi wala hababaishwi kabisa na maneno. Endeleeni kuongea yenu, lakini sisi tunawasiliana kama kawaida. Tena usikute siku hizi ambazo haya mambo yanaendelea ndo nahisi wanakesha kabisa live kuzungumza ili wajue kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea bana, usije ukapata stress, kwa sababu yote yaliyokuwa yanatokea mara tu ya Mange Kimambi kushusha ile code yake pale na kuongea mengi kuhusiana na hao na wawili hawa kwamba kuongea mengi kuhusiana na nani na Fayma pamoja na Rayvanny kwamba walikuwa Havana wanakula bata na kawaida, lakini wakiwa kwenye mapozi fulani vya mahaba, ni kama watu ambao bado tena sio co-parents tu, bali ni watu ambao wanaendeleza mahusiano yao. Sasa watu wakasema jamani, hivi mtamwacha yule mtoto watu asisome kule, presha zitapanda, taomba sasa hivi nauli ya kuepipa aweze kurudi Bongo, kwa sababu anaona kama maisha ya mbali yatamshinda, kuwa mbali na mtu ambaye kila siku inakuwa ni kama nini, ni kama stress, au anaweza akafanya maamuzi magumu, kwa sababu kule yuko peke yake, pia hayuko chini ya uangalizi wa wazazi ama nini, ni shule. Kwa hiyo mengi tu yanaweza yakamtokea, watu walikuwa wanazungumzia hivyo. Sasa bana, watu waliokuwa wanamfikiria na stress, hana hata stress mwenzako, ndo kwanza anakuambia yote hayo mtakayoyatuma kwa ajili ya kunibomoa mimi wala yani hayanifikia, hayanishtui, yani wala hayani sisibui chochote kile, yani niko happy zangu. Leo hii ameamua kumposti zake huyo hapo Rayvanny. Lakini kwa upande mwingine huyu sasa wanamuita sijui ni chawa sijui nani, Juma Lokole, naye pia aliriposti hiyo kitu then akaandika, yani aliriposti ule ujumbe wa nani wa Paula jinsi alivyo mposti Rayvanny, then akaandika his eyes, yani macho yake namna yalivyo, kwa ameyapenda macho yake kwamba ni macho mazuri nini, hapo anamsifia mpenzi wake Rayvanny. Then Juma Lokole aliandika mambo matramu haswa, watu wanalishwa mitango pori nayo inakubali. Paula kashikilia mpini haswa, unaona.
Aliandika hivyo akimaanisha kwamba yani mambo yanazidi kutaradadi, yani mambo yanazidi kuwa matamu haswa, kwa sababu kuna watu wengine huenda walikubali kabisa yale matango pori ambayo walikuwa wanalishwa labda na Mange na watu wote ambao ile habari imesambaa na kuona kwamba ni kweli, kumbe ina maana watu wanashare ama ni vipi, unaona. Kwa kuna wengine ambao huenda kwa asilimia kubwa walikubali, kwa sababu Mange sometimes akitoaga umbea hapo mara nyingi sana watu wanakuaga wanauamini, sijui unakuaga na vitamini gani umbea wa Mange, na wengi sana waliondoka na hilo. Mpaka sasa hivi kuna wengine ukiwauliza watakwambia kweli bana Mange alisema hivyo, kwa ni kweli. Kwa ni unajua sasa hapa huyu ambaye Rayvanny ambaye mara nyingi sana huwa anatumwagia siri za ndani kabisa kuhusiana na Rayvanny na Paula amekuja kutuambia hivi kwamba watu wanalishwa matango pori na wanakubali. Kwa hiyo hapa ni kama Paula amejibu kwamba mimi yani da nyie endeleeni tu kuongea, lakini mimi na huyu hivyo forever and ever, yani mtatonga maji kwenye kinu na hatuachani ngo. Wenzenu ndo hivyo wanasubiriana. Rayvanny kashawekeza hapo, anamsomesha mtoto kwa muhula tu milioni 50 huko Uturuki. Akirudi tu anaingiza jiko ndani. Si ngoja tuendelee kuchochea kuni jamani. Anyway, hapa comment ni nyingi sana, watu wanamuita Juma Lokole chao. Ambia ni siku akija kuachana hawa, wewe sijui utaika wapi sura yako, kwa sababu hayo unayoongea mara nyingi sana huwa inakuwaga aibu kwamba mtu unashabikia kitu afu mwisho wa siku kinakuja kukusaliti. Just imagine unavyokuwa umenanilia, umeduaa kwa aibu. Sasa huyu hapa alicomment akasema sawa Juma, sisi kazi yetu kutunza kumbukumbu. Mwingine akasema wewe utawaongopea wasiojua. Ehe, huyu mwingine alisema itakuwa kapelekwa Uturuki ili watu wa ehe. Huyu hapa anasema kwamba hata kama sisi tunachojua Van alikula Fayma full stop. Mwingine hapa anaja akasema kwamba na Paula kalike post yako. Mwingine alikuja hapa akasema wakiachana utaweka wapi sura yako, anamwambia Juma Lokole. Huyu hapa anasema unajikuta unapambania penzi, kuna kuchoka, mbona muda bado. Hata sisi tulikuwa hivyo hivyo mwisho mwisho cha kufia nini kutapika hivi. Huyu hapa anasema kwamba kawaida tu atako Fayma ilikuwaga hivyo hivyo, tatizo lako namchukia Fayma kwa sababu amekuzidi kila kitu, japo wewe mwanaume ila tuna mashaka nawe. Huyu hapa alicomment akasema kwamba acha uongo, kwa nini sana unamficha yule handsome anayefanana na Justin Bieber? Yani sijajua anamaanisha kitu gani, lakini huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anasema alafu eti kushikilia mpini sio kuwa ni main chick kama alivyosema dada wa taifa, si hatujabisha Juma Kondo. Hivyo watu wengi sana hapa wamecomment. Huyu hapa anasema kwamba mpumbavu tu huyu, yaani tukija kwenye masuala yake hayo kuna wengine wametukana kweli. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba yote 9 10 omba Juma Lokole asikuchukie. Huyu hapa na comment akasema akiachika atakula wapi? Amini akiachia atakula wapi? Mwingine akasema kwamba kwa hiyo Ray anamsubiri yeye, unaona. Huyu hapa anasema siku akiachwa nitakuja kucomment. Kwa hiyo watu ni kama wanatunza kumbukumbu, huku wengi wakimwambia kwamba Juma Lokole huo uchawa wako siku utakutokea puani. Of course Juma Lokole ndiye aliyetuambia kwamba kule Paula ameenda kusomea mambo ya upasuaji kwa sababu anatamani kuwa daktari especially wa wanawake. Juma Lokole ndiye aliyetuambia kwamba Paula ameshapelekwa ukweni kule Mbeya. Juma Lokole ndiye aliyetuambia kwamba Paula analipiwa ada na Rayvanny. Yaani Juma Lokole anajua vitu vingi sana, na ndio maana vingi vinavyoendelea huwa anamsikiliza tu Paula. Anamwangalia tu Paula kaposti kitu gani, alafu anakuja pale anakiachia. Kwa hiyo Paula ameposti hapo Rayvanny na kuandika his eyes, yani bado anaendelea kumsifia, bado anaendelea kumpenda. Jamani, hakuna kitu kizuri kama mwenzako anapondwa, anaumizwa, lakini wewe mwisho wa siku ama anakerwa kweli kweli, lakini mwisho wa siku wewe unakuja kumtia moyo, kwa sababu katika yote ambayo yametokea huenda kwa namna moja ama nyingine kila mmoja anakuwa anaumia, lakini wanabembelezana kwa staili hiyo hapo. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.